Positioning ya mshambuliaji pia inakuwa determined na namna ambavyo timu inafika zaidi kwenye lango la mpinzani. Yaani namna ambavyo mshambuliaji anajiposition kwenye lango la mpinzani ni kutokana na jinsi ambavyo timu yake ina uwezo wa kufika mara nyingi kwenye eneo la mpinzani. Kama timu yako haina uwezo wa kufika mara nyingi kwenye eneo la mpinzani, hata hiyo positioning nzuri kwa mshambuliaji hauwezi kuiona. Yaani utaanza kuona mtu anajua kujiposition pale ambapo timu inaweza kuingia kwenye 18 ya mpinzani mara nyingi. Kwa hiyo yeye anapata nafasi ya kufanya movement za kutafuta space ya kwenda kufunga bao. Lakini kama timu haiingii kwenye 18 ya mpinzani, hata zile movement za mshambuliaji huwezi kuziona kwa sababu anafanya movement kwenda wapi wakati mipira haifiki. Umeelewa vizuri? Wakati Benzema anaondoka Real Madrid, Ancelotti aliulizwa, haoni kama uta struggle sana kutengeneza Madrid kwa eneo la ushambuliaji? Akasema Benzema alikuwa hachezi mwenyewe. Walipo wapo watu ambao walikuwa wanacheza nao ambao walikuwa wanamfanya yeye anafunga hayo magoli. Kwa hiyo atakuja mtu mwingine, wale wapo na yeye mtu mwingine atakaa na atafunga magoli. Na mchezaji hawezi kukaa kwenye timu miaka yote. Lazima aje, atakaa, ataondoka, atakuja mwingine atakaa, ataondoka. Akatoa mfano akasema alikuwepo Cristiano Ronaldo, lakini tangu ameondoka si Madrid wametoa Champions League. Si ndio? So wametoa La Liga. Kwa hiyo kama yeye ndo alikuwa magoli yake ndo alikuwa muhimu, manake hizo title wasingeweza kuzichukua baada ya Ronaldo kuondoka. Manake hata Benzema anaondoka, kwa na sisi bado tuendelea kukaa na tutashinda mataji pia vile vile, kwa sababu wapo watu wengine watakuja watakaa. Manake ni kwamba mshambuliaji yeye anategemea zaidi timu kuliko yeye mwenyewe. Yaani uwezo wake ule utatumika kwa asilimia labda 50, halafu timu nzima asilimia 50. Yaani maana yake wanagawana. Yaani kwamba timu nzima performance yake asilimia 50 ndio itampa mshambuliaji sasa naye zile 50 zake kwenda kukamilisha bao. Lakini kama timu haiperform asilimia 50, ina perform asilimia 40, halafu unataka mshambuliaji aperform asilimia 60 zilizobakia kwenye ile 100, ni uongo. Ni ngumu sana kukupa magoli. Kwa hiyo wakati mwingine hata hiyo positioning ya mshambuliaji ambayo tunaizungumza mara nyingi, tunaizungumza kutokana na namna ambavyo timu inaingia kwenye 18 ya mpinzani, na pale ndipo ambapo mshambuliaji sasa anafanya zile movement kutafuta space. Lakini timu ikiwa haishambulii mara nyingi, huyo mshambuliaji hawezi kuona hizo movement kwa sababu hakuna kitu ambacho kinasababisha yeye afanye hizo movement. Zaidi atatoka kwenye eneo la ushambuliaji, atadrop chini kuchukua mipira, asogee nayo juu. Lakini pia itazame Simba. Let's say leo tuassume Chris Mugalu tunamrudisha kwenye kikosi cha Simba au John Bocco tumrejeshe kwenye kikosi cha Simba sasa hivi, kwa namna ambavyo Simba inacheza na kipindi kile ambacho wale wachezaji walikuwa wanacheza. Kagere na John Bocco na Mugalu ndo walikuwa wanaweza kushuka chini kwenye midfield, si ndio? Je, sasa hivi Simba inavyocheza ina hiyo room ya kumpa nafasi mshambuliaji asogee chini kuchukua mipira? Kwa sababu wao wenyewe, muangalie Jean Charles anavyocheza. Sio mtu ambaye ana zile movement za haraka haraka nyingi, ila ana pasi za haraka haraka. Mara atapokea mpira atatoa pasi, atapokea, huwa hafanyi 2 touch 3 touch, yani atafanya 1 touch, second touch ujue ni pass ametoa, au atafanya 3 touch atatoa, ataachia mpira, kiasi kwamba hata ukisema mshambuliaji ashuke chini kwenye midfield asaidie kupokea mpira, maana yake yule namba 10 inabidi asogee naye chini zaidi, si ndio? Sasa huyu jana asogea chini zaidi, amwachie ile eneo lake, akae namba 9, ili wakija kufanya movement waende wote kwa mbele kwa spidi. Simba bado ipo slow, haina hiyo kasi ambayo ina uwezo wa kumfanya mshambuliaji au uweze kuona hadi faida yake zaidi ya kufunga magoli. Kwa hiyo nafikiri Simba walipaswa kwanza kujikita kuboresha timu nzima yenyewe kwanza isimame kabla ya kufikiria eneo la ushambuliaji, kwa sababu mwisho wa siku hata kama utaleta mshambuliaji mpya kwa aina ya nafasi ambayo Simba anatengeneza, naye pia hawezi kufunga magoli vile vile. Hatarudi tena hapa kulalamika kwamba wameleta mshambuliaji mwingine lakini bado ameshindwa kufunga magoli.
Dimbani. Dimbani.